Tulipohamia hapo, baada ya muda kidogo, mimi nimesoma madrasa. Madrasa ni shule ya Kiislamu. Nafikiri mnajua wote madrasa maana yake, si ndio? Nimesoma madrasa, nimemaliza Qur'ani, kitabu 114 niko nayo hapa kichwani. Haleluya! Kwa sababu sisi tunafundishwa Qur'ani kwa kuhifadhi kwa kichwani. Ndio unaona na kwa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ili uiseme kwa kichwa bila kusoma. Haleluya. Nimesoma Qur'ani tangu nikiwa mdogo. Baada ya hapo kuna kanisa inaitwa Methodist Church, walikuwa wanazunguka kwa mashule kusaidia watoto yatima. Wakati huo sikuwa na baba, babangu alikuwa ameshafariki, nilikuwa na mama peke yake na tulikuwa watoto wanane, mimi ndo wa mwisho. Wananiambianga mimi ndo nimeasi. Mimi ni wa mwisho. Haleluya. Basi walikuwa hawa Methodist Church walikuwa wanaenda makanisa, mashule za serikali, nilikuwa nasoma shule ya serikali. Wanatafuta watoto yatima au maskini kuwasaidia. Sasa katika wale watoto ambao walikuwa wanasaidiwa na wale kanisa Methodist Church, nikawa mmoja wao waliochaguliwa kwa ile darasa ya kwanza ambayo mimi nilikuwa nasoma. Lakini wacha niwaambie Wakristo, mko na upendo. Haleluya. Nasema mko na upendo kwa sababu popote pale watoto yatima wanasaidiwa, kuna Muislamu, kuna Mkristo. Lakini ukienda senta ya Kiislamu hakuna Mkristo anasaidiwa. Tumepatana mpaka hapo? Hiyo mimi naweza kudhibitisha na nikaweka uhakika kwanza, na mimi pia wakati huo sikuwa Mkristo. Lakini tulikuwa wengi tu pale tulikuwa tunasaidiwa. Hawako wanabagua tu wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Na hakuna alikuwa anaye kulazimisha wewe kuwa Mkristo. Hawa walikuwa wamejitoa kwa moyo kusaidia yatima na maskini. Haleluya. Ndio saa zingine nikifikiria vitu tulikuwa tunafunzwa na vitu nimekuja kuona kwa Wakristo wakati tumeingiana na wao ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Nimekuja kujua siri moja kwamba Wakristo wako na upendo. Kwa sababu Yesu mwenyewe ni upendo. Haleluya. Wakati walikuja kuchagua, tulikuwa tunaenda ile kanisa kila Jumamosi, watoto wote walikuwa wanaenda kule. Tunaandika mabarua yale wazungu walikuwa wametuma tuandike mabarua tuchore chore, tulikuwa tunafundishwa neno la Mungu, lakini sio kwa kulazimisha mtu yoyote. Haleluya. Sasa wakati nilikuwa naendelea hivyo, nilikuwa mdogo, miaka 7, miaka 8, nilikuja kufanya vitu tofauti na dini yangu mimi. Nilikuwa natoroka nyumbani naenda kanisani. Nikisikia kuna mkutano wa Injili, huyo nimetoroka nimeenda kanisani, nimeenda kule. Lakini ukiniuliza wewe, tukutana na wewe ukiniambia wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mimi nakwambia mimi ni Muislamu. Kwa sababu sikuwa najua nafanya nini. Cha kwanza nilikuwa mdogo na sikuwa najua kwa nini kuna kitu, ni kitu gani ilikuwa inanisukuma nafanya vitu vya Kikristo. Saa nyingine nilikuwa nasimama nikutana na watu barabarani naanza kuambia neno la Mungu, lakini sio kwa Kiislamu bali kwa Kikristo. Mpaka wananiambia mtoto, bwana tukuelewi, wewe ni Muislamu wewe ni Mkristo? Namwambia mimi ni Muislamu. Lakini yale yanatoka mdomo yangu ni mambo ya Kikristo. Sasa hata mimi sijui nilikuwa nafanya nini. So mama yangu akaja akawa mgonjwa sana kisukari kwa muda mrefu. Akawa mgonjwa sana sana. Kitambo akuja ajulikane ako na sukari, ilikuwa ni too late. Alikuwa amechelewa. Yaani sukari imefika pabaya. Basi nikakaa tu siku moja tu mimi nikaenda ile kanisa pale. Nikamwambia yule mchungaji, mimi nataka unifuate kwetu nikaombee mama yangu. Akaniambia sasa Ifra. Wakati hiyo nilikuwa naitwa Ifra, sasa ni Victoria, mimi ni wa Yesu sasa hivi. Sinasema Victoria. Ifra, sasa mtoto wangu mimi nitakufuata wapi niingie kwa boma ya Wasomali? Si nitauawa? Si nitachinjwa? Nitaanzaanzaje kwenda kwenu huko, nianze wapi? Nataka mimi niuawe. Na mimi nikamwambia msiponifuata mimi mnifungie hapa, mimi nitalala hapa, siendi nyumbani. Niko miaka 8. Nikakuja nakumbuka nikakaa kwa madhabahu hapa nikasema siendi, mfunge tu mimi nilale hapa lakini siendi. Ikafika tu mahali mchungaji akaona na kama Mungu naye amemuguza tu. Tukafuatana wengine, tukiwa kama watu 6 wakanifuata nyumbani kwetu. Sasa kama tumefika nyumbani, kuna kaka zangu wawili, sasa ni warehemu, Mungu awasamehe tu kule. Na Mungu awapokee tu, naenda wasamehe tu, sina la kuambia hata kama walinifanyia mabaya lakini nimeshawasamehe. Tujifundishe kutusamehe kwa sababu sisi ni watenda dhambi na Mungu anatusamehe pia. Walikuwa wamekaa chini ya miti pale na mama yangu alikuwa kwa nyumba moja pale pembeni ambayo mimi ndo nilikuwa nakaa tunalala na yeye pale. Wakati ninaingia nikaanza kusema tu kwa Mungu, hawa ndugu zangu jamani wasifukuze hawa wachungaji. Nikaongea tu kwa roho yangu tu. Sasa wakati naingia na wao sasa kaka zangu wakaniangalia Wana huyu anakuja na wachungaji. Imagine Mungu amewafunga mdomo, hajasema chochote, wameangalia tu wakatuacha. Tukaenda kwa mama mpaka kwa room ile mama yangu yupo. Nikamwambia mama yangu kwa Kisomali, kumbuka Mungu ni mmoja, kuna siku Mungu atakuwa wawili. Kubali uombewe, unaweza kupona. Basi mamangu akakubali, akaombewa. Alipoombewa mchungaji akaniuliza, akaniambia muulize kama atampokea Yesu. Nikamwambia tena na Kisomali, utakubali upokee Yesu? Akaniambia ninakubali. Akakubali, akakiri, nikasindikiza wale wachungaji. Niliposindikiza wachungaji ile kurudi, nilipigwa yani kichapo sijaisahau maisha yangu. Kaka yangu mmoja amesimama hapa, mwingine amesimama huko. Wametoa mkanda ile suruali, ananipiga ananirudisha huko, ananipiga ananirudisha huko. Anasema huyu mtoto umezidi mpaka unatuletea wachungaji kwenye nyumba, hayo unatuletea nyumbani. Wamenipiga, wamenipiga, lakini mimi sikujali. Basi lakini mama yangu hakuwa na uwezo wa kunisaidia, yuko kitandani mpaka anavalishwa pampers. Hakuwa na uwezo. Yeye anaongelea tu kwa kitanda, anasema wacheni mtoto, wacheni mtoto, lakini hakuna vile anaweza nisaidia. Basi waliponiacha pale, baada ya wiki moja hivi mamangu akaniita akaniambia mimi ninakufa. Mimi sitakuwepo tena, nitakufa. Na hao watakuua kwa haya mambo unayofanya wewe. Ukiona nimekufa wewe toroka. Enda kwa wachungaji huko, kae na huko, toroka kabisa, utauawa wewe. Ni kama mamangu alikuwa anajua tu. Baada ya wiki moja, hiyo usiku ni kama nimeoteshwa na Mungu kwamba mama yangu anakata roho. Kumbe ni kweli mama yangu alikuwa anakufa. Sasa nikashtuka, nikamwambia wifi yangu, mamangu anakufa, mamangu anakufa. Akaniambia wewe ni ndoto, lala. Na ni kweli sio ndoto, mama yangu alikuwa anakata roho usiku huo. Wakanikataza kutoka kwa sababu alikuwa amenitoa ile nyumba ambayo mama yangu alikuwa analala katuo. Asubuhi nikakuta watu wamejaa nyumbani, mama yangu ameshafariki, lakini najua amempokea Yesu, ako mbinguni. Baada ya hapo ndo sasa kizaazaa ikaanza mimi kuteseka kwa maisha yangu. Kwa sababu na mimi sikuwa nawacha mambo ya Kikristo. Huku naenda madrasa kusoma Qur'ani, huku natoroka naenda kanisani. Basi siku moja tulikuwa wakawa na semina mahali, wanalala kule kule, wanakaa. Mimi nikatoa vitabu begi, nikaweka manguo, nikatoroka nyumbani, nikaenda kule semina. Sasa mpaka wachungaji naambia, utapigwa, unatoroka utapigwa. Namwambia mimi siendi, nikaenda mimi nipe godoro na mimi nilale. Nakaa hapo hapo. Nikakaa hapo hapo tu, nikafanya semina, nikamaliza, nikarudi nyumbani, lakini najua kichapo ipo. Ninachapwa huko. Sasa kuna wengine wananiona najificha, naingia kanisani, wanasema tumeona mtoto wenu siku hizi anaingia kanisa, anaingia mahali fulani, ninapigwa tu. Wewe unaenda kanisa kufanya nini? Kwani mtoto wenu ni Mkristo? Sasa ikawa napigwa. Baada ya kuona napigwa, nikamaliza shule pale darasa la 8, kule darasa la 8. Nikapita mtihani kwenda sekondari. Sasa kaka yangu nikampelekea ile result, kaka yangu mkubwa, nikamwambia mimi natakiwa niende sekondari. Akaniambia mimi nikusomeshe, uende kufanya hiyo upuzi wako ya Kikristo huko, siwezi kukusomesha mimi. Na pale Compassion au pale kwa kanisa walikuwa wanasaidia watoto, walikuwa wanatoa 50% ya amount ya ile pesa, 50% wazazi ndio wanalipa. Sasa sikuwa na wazazi, yeye ndio anakuja naye akakataa. Nikaenda mpaka kwa yule mkubwa pale anafanya kazi, nikamwambia kaka yangu anakataa kunisomesha na mimi sina baba sina mama, lakini kuna watu wananisaidia 50% 50%, tumeambiwa wazazi, naye amekataa. Akaitwa akakataa. Lakini hata kama hivyo alikataa, nashukuru Mungu ule bosi wake alikuwa anakata mshahara mimi nisome. Haleluya. Mungu anakupigania yani tu. Amen. Kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumpiga, sikuwa na uwezo wa kunyang'anya pesa yake, lakini Mungu amenipigania kwa njia nyingine, akate mshahara juu kwa juu iende shule. Haleluya. Nilipoanza ile form 1 akasema sasa wewe tutahama hapa tutarudi Garissa. Garissa ni mpaka wa Somalia na Kenya, na hapo ni balaa kabisa kama vile Somalia. Huko utaniletea ujuaji wewe tukienda kule. Ikabidi akaomba uhamisho ya kazi yake, kwa sababu sasa sikuwa na mtu wa kukaa naye, ni yeye tu ndo kaka yangu pale, na mimi nilikuwa mdogo. Ikabidi akatuhamisha tukahamia kule Garissa. Tulihamia kule Garissa, lakini kwa nimeshaambia Compassion mimi nahamishwa naenda kule. Wakanipatia namba ya simu ya pale, wakaniambia ukifika ile shule mpatie mwalimu mkuu hii barua. Na nashukuru Mungu hakuniwacha. Nikachukua ile barua nikaficha tu. Tulipofika Garissa, ile shule nilipelekwa, nikapatia ule principal, nikamwambia kuna watu watanilipia 50% hii hapa nini hiyo simu yao wapigie. Wakawa wanapigiwa simu, walikuwa wananisaidia. Sitawahi sahau, Mungu atawalipa kwa wema wao. Amen. Sasa.
Boarding. Sasa boarding pale kuanzia form 1 mpaka form 4 pale kuna watoto 10 tu ambaye ni Wakristo, 10 tu ambaye baba zao ni madaktari walikuja pale, wengine mapolisi, wengine walimu, wengine wote kuanzia wote ni Wasomali. Sasa wale hawaendi kanisani, wanasali tu kwa darasa. Lakini Ijumaa ikifika Waislamu watu wanaenda msikitini pale, kuna msikiti upo chini. Wakati wanaenda mimi siendi, mimi ndo nakuwa pastor ya wale 10 wamebaki pale, mimi nawahubiria. Na katika shule nzima kulikuwa na mwalimu mmoja tu ambaye ni Mkristo. Sasa yule mwalimu alikuwa anauliza, "Ifra, mbona sikuelewi? Sasa wewe ni Msomali, sasa nashangaa wewe ni Mkristo." Mimi namwambia hata mimi sijui. Mimi nikiulizwa mimi naamua, mimi nasema mimi ni Muislamu. Lakini msikiti nakataa kwenda, ninahubiri. Lakini yale ninahubiri yanakuja kichwani tu yenyewe. Sikuwa najua kusoma hata Biblia, hata kufungua Biblia sijui. Lakini aya zote zitakuja kichwani, nilikuwa nahubiria wenzangu. Na tunaimba. Naimba wimbo hata yani zingine hata nakuja kwa kichwa, lakini sikuwa, lakini mpaka saa hizi nakumbuka. Baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Ndio nilikuwa napenda kuimba wakati ule. Haleluya. Tulikuwa tunapenda kuimba hizo sana. Nashukuru baadaye watoto wengine wakaenda wakaambia ndugu zangu, watoto Ifra aendangi msikitini, anabaki shule kuhubiria watoto wengine. Ah, kaka yangu huyo shule. Pigwa na pigwa na pigwa, nikatolewa shule ya bweni. Sasa utaenda kutwa. Utakuwa naenda asubuhi, narudi jioni. Ikawa sasa asubuhi naenda, narudi jioni. Baada ya kukaa hivyo, kuna chumba nilikuwa nalala na binamu yangu. Binamu yangu anaitwa Luli, chumba moja hapa, mtoto wa shangazi yangu. Sasa usiku tunawasha balbu, hatuzimi, tunaogopa giza, kulala giza. Tunajua mambo ya utoto utoto, unakuwa unaogopa saa nyingine giza. Sasa kati siku moja hapo nilikuwa na kama miaka 16, niko kidato cha 3. Nikasikia sauti, Ifra, Ifra, Ifra. Sasa mimi nadhani ni huyu binamu yangu ananiita, namwambia acha kunisumbua mimi nilale. Wacha kunisumbua nilale, unaniitia nini? Lakini naendelea tu kuficha usingizi, nasikia sauti vile inaniita, ndio inakuja sauti kwa masikio yangu karibu. Mpaka kama unasikia mtu anakuambia kitu kwa masikio, unasikia kama unaogopa. Si wewe kuambia kitu kwa masikio kama unasikia vingine kwa masikio. Nikasikia sauti Ifra kwa masikio. Sasa nikaanza kushtuka, nikaamka. Wakati nimetoa ile blanketi hivi, nikamkutana na Yesu ana kwa ana. Haleluya. Nikaona Yesu, yani mtu tu amesimama pale, hakanyangi chini, hajakanyanga chochote, yeye yuko kwa hewa tu. Lakini kwa sababu sisi ni Waislamu, wakati nilikuwa tunasoma Qur'ani nikadhani jini. Tunajua mambo majini tulikuwa tunafundishwa sana kuhusu mambo ya majini. Sasa nikadhani ni jini mara ya kwanza. Nikaanza kusema kwa Kiarabu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kama naikemea, haiendi. Nina tena nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye anatabasamu tu ananiangalia. Sasa nasema jini gani haiendi? Haleluya. Sasa yeye anasmile tu ananiangalia. Na akiangalia hakanyangi chochote. Nikiona ameng'aa, yani ako na nuru, ikawa na nuru kali ya kwamba kiasi ya kwamba mpaka hii balbu yetu imezima, yeye ndiye amewaka sasa ndani ya room. Sasa mimi nasema mpaka hii kitu inazima balbu, ni jini ni nini? Sasa ninaangalia yeye anatabasamu tu, mimi nakangana tu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kaitoki. Sasa ikabidi nitulie tu, sasa sina uwezo mwingine, a'udhu billahi minash shaitani, nimeshindwa. Akaniambia sasa mimi sasa ananiambia, lakini hapo ndo nilijua Yesu hajatumwa kwa Waisraeli peke yake, alitumwa kwa ulimwengu wote. Kivipi Yesu anaongea Kisomali na yeye ni Mwisraeli kama hajatumwa kwa ulimwengu wote? Hello. Akaniambia kwa Kisomali, mimi ni Isa bin Maryam, na yale yote ulikuwa unafanya ukiwa mdogo, mimi ndo nilikuwa nafanya ufanye. Haleluya. Nilikuchagua ukiwa tumbo ya mama yako wewe. Sasa nikamuuliza, na ulikuwa unaacha tu nipigwe? Akaniambia eh. Hebu angalia sasa wewe uambiwe hivyo. Na ulikuwa unaniona napigwa tu na hizo mkaneko. Eh. Kwa sababu hata mimi niliteseka msalabani kwa sababu yako. Nikamwambia sasa Isa ni Muislamu. Ndio namwambia mimi hivyo. Sasa ukiniambia kwamba Kikristo ni wapi? Akanambia hakuna kitu inaitwa Uislamu. Hello.
Hakuna kitu inaitwa Uislamu. Ukristo ilikuwa karne karibu 600 sijui ngapi ndio Uislamu ilianza. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni ndio Uislamu ilianza. Yaani miaka ilikuwa nyingi sana. Kwa maana kwamba Uislamu haikuwa inajulikana. Akaniambia hakuna kitu inaitwa Uislamu. Sasa mimi nikachanganyikiwa. Sasa akaniambia nimekuchagua wewe. Waambie jamii yako wa Somali, waambie ndugu zako na waambie Waislamu kwa jumla ya kwamba bila kupitia mimi hawataona ufalme wa mbinguni. Nikamwambia sasa ninaanzia wapi wa Somali kuambia? Nitauawa, nitachinjwa. Akaniambia utachinjwa, utateseka tu lakini utachinjwa, mimi nipo. Lakini lazima uambie. Akapotea akaenda. Nikaogopa nikajificha na ile blanketi. Sasa asubuhi yake nimeogopa kuambia mtu kwa sababu nimeshtuka, nimeshindwa kusema. Siku ya pili tena akaja, vile vile. Siku ya tatu nikashindwa kuvumilia, nikaamsha ule binamu yangu nikamwambia wewe Faria, hebu amka. Kuna kitu unaona hapo? Akaniambia sioni. Huoni? Huoni kwa kweli huoni? Kwa sababu alikuwa anaona mimi naongea na mtu, ananiambia unaongea na nani? Namwambia naongea na Isa bin Maryam. Ananiambia unataka kuwa wazimu. Nikamwambia kwani huoni chochote hapo? Sioni. Yesu akaniambia hata niona wewe utaniona kwa sababu nimekuchagua wewe. Naona huyo mtihani mzito. Sasa nikamwambia ndugu, kabisa uone kangangana. Sasa nikawa sasa mimi Yesu ananiambia mwambie vile nimekuambia. Nikamwambia Isa bin Maryam anakuambia bila kupitia yeye utaona ufalme. Akaniambia wewe unamuonea Isa wapi? Wewe shetani imekuingia wewe. Shetani ya Kikristo imekuingia. Akakimbia kuita shangazi yake, shangazi yangu mimi ambaye ni mama yake yeye na kaka zangu. Kujeni muone Ifra anaongea peke yake, amekuwa mwenda wazimu. Sasa alipokuja nyumbani wakakuja kwanza kuchungulia mimi ninaongea na nani. Hawaoni lakini wanaona mimi kuna mtu ninaongea naye. Kaka yangu akakuja karibu na mimi hapa akaniambia wewe unaongea na nani? Unaongea na nani? Na huku Yesu ananiambia waambie. Nikasema afadhali niseme juu huyu sasa sijui kwa hewani. Simjui ni nani anaweza kuwa hatari kuliko hii kofi ya hapa, afadhali nipigwe kofi ya hapa. Sasa huyu anasema niambie, huyu ananiuliza ni nani unaongea naye. Sasa nikaona tu afadhali tu niseme, afadhali nipigwe kwa sababu huyu sijui ako hatari gani, kwa sababu mtu atakanyagi chini kwa hewa. Nikasema ni Isa bin Maryam ninamuona ameniambia niwaambie. Msipomfuata yeye basi mtaona ufalme wa Mungu. Ama nikamwelezea kwa Kiarabu, hautaingia Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni pepo au ni mbinguni kwa Kiarabu. Haleluya. Kaka yangu akanipiga pa. Yote ikavimba damu. Sasa mimi namwambia unanipiga kwani mimi nimesema sasa sinaambia nikuambia unanipiga. Hii yote ikavimba. Unajua ile kofi utarajiangi ikupate. Afadhali unajikinga yetu kupiga sana. Kavimba hizi lips, damu inaanza kutoka. Mpaka jino moja kamoka. Nikaanza kulia kulia kulia. Wakati naendelea kulia, Yesu akapotea. Wao wakaenda wakasema sasa kesho lazima tuite mashehe wa kusomea Qur'an, wewe umeingia mwenda wazimu wewe. Ikabidi kesho watafute mashehe na mbuzi mbili wachinje, mimi nisomee Qur'an. Majini imeniingia. Unajua katika Uislamu kuna wao wanaamini ya kwamba kuna jini mzuri na jini mbaya. Wanaamini hivyo. Kuna jini mzuri na jini mbaya. Lakini ukae ujitafakari na ujiulize ya kwamba jini ipi au shetani ipi nzuri iliyobaki mbinguni baada ya Mungu kuwalaani kuwashusha huko. Umenielewa? Walilaaniwa wote, maibilisi wote na mashetani walishushwa huku chini. Ni yupi alibaki kule akawa mzuri? Ama kuna kitu inajificha Mungu? Ama kuna yule alijificha Mungu? Kama Mungu anakuona ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, unajificha wapi? Hello? Kuna yule alibaki. Sasa nashangaa hiyo majini inasemekana wao ilibaki nzuri kule ni yupi? Wakasema mimi ni jini Mkristo imeniingia. Nikasema kumbe kuna jini Waislamu na jini wa Kristo. Sasa wakaniitia shehe, wakanikalisha hapo katika room moja hivi. Shehe wako kama sita, wako na fimbo. Mwahi kuona ile fimbo iko inameanga karibu na mto, inakuanga inakaa hivi.
Na legea legea ambayo ukipigwa na kuzungukia kwa mwili na kuna uchungu kuliko hizi fimbo zingine ambaye ni mbichi hivi. Wameenda wameikata ile. Sasa wakawa wanachapa, wanasema wanatoa jini. Yaani hiyo fimbo ninapigwa mpaka nimekuwa kama pundamilia mwili, inachapa mpaka ngozi inatoka. Wanasoma Qur'ani, kuna aya zinaitwa ayatul ruqya, ni aya za majini katika kitabu ya Qur'ani. Hello. Kuna aya zinaitwa ayatul ruqya, ni aya za majini katika kitabu ya Qur'ani. Hizo aya ndio walikuwa wananisomea. Lakini sasa wewe Mkristo ujiulize ya kwamba hichi kitabu kama ni kitabu kwa mfano, vipi inaweza kuwa yaani kwamba hii kitabu anatumia Mungu na anatumia majini? Wapi na wapi? Hello? Wapi na wapi? Kuna ushirikiano gani Mungu na jini ili atumie kitabu kimoja? Na Mungu ameshawalaani. Mnanielewa eh? Kwa hivyo lazima mtafakari sana. Haleluya. Hakuna siku Mungu atakuwa na mashetani ushirikiano na tayari ameshawalaani akawashusha chini. Wakawa wanasoma Qur'ani, ninapigwa pa. Ninasema jamani, mimi sina majibu, mwacheni, natandikwa, napigwa, ninalia, ninasema kwa roho, kama ni wewe Yesu uliyenitokea basi nitetee mimi, nimeumia, nimechoka kupigwa. Akatokea katikati yao, mimi namuona, akaniambia sasa hiyo Qur'ani anasoma, wanasoma itakuwa kama ni lullaby. Lullaby ni ile wimbo wa kuimbia mtoto hivi vile unabembeleza mtoto. Na hiyo fimbo itakuwa kama inakupapasa, utalala fofofo, na baada ya kulala utasikia wanagombana wenyewe. Haleluya. Wakanipiga, akanipiga kidogo kidogo, ninakoroma. Sasa wanaanza kuulizana, kwani shetani imetoka? Kwa nini tunampiga tena hasikii? Yaani nimelala wananipiga lakini sisikii ile maumivu ya ile fimbo. Wakaanza kubishana wenyewe wakaniacha. Lakini mwili nimevimba kweli kisawasawa. Wakatoka nje. Kama ni saa moja nimelala, yaani singizi nimelala, singizi kweli nimelala. Baada ya kushuka kuamka nikiangalia mwili ungenionea huruma kweli. Sasa wakaanza ile pilau wamepika na ile nyama wamepika, wakachukua sahani wananiletea. Wakati wananiletea chakula nataka kupokea, Yesu akasema iache. Nikaacha. Akaniambia hizo walichinja kwa sababu kafara ya majini. Mwambie kafara yako ilimalizwa msalabani. Nikarudisha mkono polepole nyuma, nikasema mimi sikuli nyama. Kwa nini ukuli? Nyinyi mmechinja kwa sababu ya majini. Lakini kafara yangu imemalizwa msalabani na Yesu. Sasa vile anaendelea kunionesha, yani kunisaidia kwa kila jambo, napata ujasiri ya kuendelea kusimama na yale ananiambia nifanye. Nikakataa, nikamwambia mimi nipe tu mkate na chai, mimi sikuli hiyo. Maana mimi mtoto wewe, hiyo msalaba ulijulia wapi? Hizo vitu ulijulia wapi na wapi? Nikamwambia mimi nimeambiwa na Isa bin Mariam ili wanielewe. Nikisema Yesu hawaelewi. Wakaniacha, akaniletea mkate ile nikala. Nilipomafikisha form 4, hata sijamaliza mtihani ya form 4, wakaniambia sasa wewe umetushinda kabisa, lazima uolewe kwa nguvu. Miaka 16. Nimeletewa baba ya miaka 50, mimi niko na miaka 16. Ukitembea na unaulizwa wewe ni baba yako au bibi au babu yako. Lakini kwa sababu sikuwa na uwezo wa kutoroka, sikuwa na akili ya kutoroka, sikuwa nafanya chochote, ilikuwa sina namna. Tena mwenye nimeletewa sasa ni mwanajeshi, ile ni tisho la bunduki, niwache kenye nafanya. Hiyo hiyo harusi Ifra anafanyiwa harusi. Mtu simjui, sijai muona maisha yangu ndo namuona hiyo siku. Nikiangalia ni baba yangu. Kabidi nifanyiwe ile harusi kwa nguvu. Kwa sababu wameona mimi vile ninaendelea nitawaibisha nikikuwa Mkristo, nitaibisha uko yani watoto, yani familia yangu, uko nzima ya Wasomali na Waislamu kwa jumla. Nikianza kuwa Mkristo itakuwa ni aibu. Haleluya. Wakanilazimisha kuolewa kwa nguvu, harusi ikafanywa kabisa na huyo na baba huyo miaka 16. Ikabidi nikaongea, nikaingia kwa hiyo ndoa hivyo, sina namna. Nimewekewa tu geti hapo tu na msichana wa kazi pale. Sitoki nje kama niko kwa mabusu. Baba ambaye ameoa wanawake wanne mbele yangu. Ikawa sasa wewe huwezi kuenda kukaa sehemu moja hivi ama kukaa kitanda kimoja hivi na mtu ambaye unamuona ni baba yako. Mimi nilikuwa nalia. Naona aibu. Mpaka nilikuwa ananifunga kwa kitanda, Huku ananifunga, huku ananifunga, kama ananibaka mimi na nguvu. Kwa miaka yote niliyoishi na yeye ananibaka tu hivyo hivyo. Sasa yule baba hajawahi zaa na hao wanawake wote. Nikamwambia tu Mungu, kwa sababu nimeshaingia mahala hapa kama ndoa, basi Mungu hivyo hivyo na ubakaji wake ipo, nipe mtoto wajue Mungu wangu anaweza kuwampa mtoto wao bila wao kujua. Nilifunga siku 7 nikiomba Mungu. Mwezi 2 iliyopita nilishika mimba lakini ikatoka. Sikukata tamaa, nikaendelea kuomba Mungu. Nikapata mimba. Sasa anasema, wewe ukinizalia mtoto nitakununulia gari. Nikamwambia gari hata kwetu kuna gari. Hata kwetu kuna gari. Wewe ukipokea tu Yesu tu, mbona hiyo inanitosha mimi sasa? Kumbe wewe ni kafiri vile nimeambiwa shetani wewe. Naambia mimi ni kafiri. Sasa nikamwambia mimi ni kafiri ili aniwache. Kumbe hata aniachi ndio anateseka kabisa. So nikapata mimba mtoto wangu wa kwanza, sasa yuko form 2, yuko na miaka 15. Nikazaa yule mtoto. Nikazaa wa kiume tena. Sasa watatu ambayo yuko darasa la 5, nikiwa nasoma ule msichana nilikuwa nakaa naishi naye ananifanyia kazi, alikuwa ni Mkristo, anatoka sehemu kuna mahali inaitwa Madogo karibu na Garissa. Yaani kuna bridge. Kuna bridge hivi, alafu pande nyingine kuna kabila inaitwa Oromo na kabila nyingine inaitwa Munyo ambayo kuna Wakristo wachache pale ndani na kuna Wakamba wanaishi pale. Sasa wale kule wanakujanga huku kufanya kazi, alafu jioni wanaenda kwao. Huku paka hapalaliki huku. Sasa mchana tu wanakuja kufanya kazi wanaenda. Sasa nikapata msichana mmoja nikaletewa Mkristo. Sasa Jumamosi jioni ndo alikuwa anaenda kwao kule upande wa pili, aende kanisani kwao, ndio Jumamosi, Jumapili jioni arudi. Nikamwambia nataka uninunulie Biblia, nikampatia pesa. Akaenda kuniletea Biblia. Sasa Biblia sijui kusoma, ninasoma kama storybook tu. Mimi ninasoma tu kama hadithi, sijui pa kuanzia, sijui pa wapi. Sasa tukisikia ile gari ya ule mbaba anasema pip pip, naambia huyu anakuja, ficha ficha. Napanda gari, napanda ninio stuli ama kiti, naweka hapo kwa dari hapa naficha, kwa ceiling board ninaficha ile Biblia. Ninakaa. Wakati haipo tena tunatoa kwa ceiling board naanza kusoma tena. Sasa siku moja amenishika na ceiling na nini na Biblia nimesoma kwa kiti nakaa. Unajua saa nyingine neno la Mungu kikuingia hata usikiangi chochote. Yaani nimekuwa busy mpaka nikasahau kwamba kulikuwa na mtu huku ndani. Na nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa juu chini. Sasa ameshuka na stairs pole pole, sikusikia kama ananyata nyata, sikusikia. Kumbe alipoona anashika Biblia, akarudi kwenda kuchukua kisu. Kuna kisu hata Wamasai wanakuanga nayo wanafungia hapa. Hata sisi wa Somali tuko nayo, wanaita tori kwa Kisomali. Na wanaume wanafunganga pia hapa. Alienda kuchukua ile kisu. Mimi simuoni, nimeongewa na ile nini Biblia. Sasa amekuja polepole namkuta mtu hapa. Nikiangalia hivi kisu, Biblia nimeshikilia. Sasa hakuna namna. Akarusha kuchoma ile kisu pale. Mimi nikufanya hivi kujizuia, kisu ikaingia hapa. Hii hapa la. Fanya hivi akachoma, akafanya hivi. Sasa katika hapa ikawa sasa ni huku imekufa ganzi. Amenipiga kwa mishipa. Ikawa sasa mguu imekaa hivi natoa damu tu. Nimelia, nimelia, akachukua ile Biblia akachoma. Wewe kafiri wewe, huwezi kufanya watoto wangu kafiri. Nikamwambia huyo kafiri huyo, huyo kafiri huyo, na huyo kafiri wangu mwenye naomba ndio alikupatia wale watoto. Mbona mbeleni yote uko na watoto na wao wanawake wote hapa. Haleluya. Sasa akawa ananipiga, ananipiga na sasa mtu mzima mimi na hiyo mwili wangu hapa sasa hivi nimeona kwa Yesu ndio nimenenepa, nilikuwa membamba sana. Kanipiga na nipiga, ikawa sasa ile kidonda ile kunichoma akaifanya hivi, umeona vile imekaa hivi sasa imekuwa kama shimo. Sasa amekataa kunipeleka hospitali, nimekaa kwa wheelchair. Gurudumu ile nikakaa kwa wheelchair. Sasa nazunguka tu na ile wheelchair. Mguu inazidi kaanza kama inataka kuoza, kutoa ile funza. Nikamwambia Mungu, Mungu nisaidie. Guza huyu mtu anipeleke hospitali, nikipona nitatoroka niende zangu. Niende nikutumikie. Ukiniponya ndio vile mchungaji anasema weka nadhiri na Mungu. Weka nadhiri na Mungu. Hiyo nadhibitisha ni ya uhakika kabisa kwa sababu nimepitia mimi kwa maisha yangu. Niliweka nadhiri na Mungu nikamwambia Mungu ukiniponya nikatembea, kwa sababu nilikuwa siwezi tembea, nilikuwa kwa wheelchair. Nitakutumikia milele. Sasa siku moja ule baba akakuja tu akaniambia, wewe pumbavu wewe, tena Ua. Sasa amenishikia bunduki hapa. Nikamwambia sitasema. Tukaenda, akaniambia ingia kwa gari. Nikapelekwa mpaka kwa nje, ule msichana wa kazi akanisaidia. Tukaingia mpaka, nikaenda mpaka hospitali. Kabla tuende hospitali amepitia ATM atoe hela kwenye benki. Sasa wakati anatoa sijui ni pini, alichanganyikiwa na ile pini ya kutoa ile ATM. Akarudi tena kwa gari akasema sijui pini yangu ilikuwa vipi, sijui nimesahau vipi. Anakaa kufikiria, nikasema tu kwa moyo, Mungu nioneshe hiyo pini kwa sababu nikirudi nyumbani hata nipeleka tena hospitali. Kukaa kidogo, namba 4 ikakuja mbele ya macho yangu. Nikamwambia ama ilikuwa hii na hii na hii na hii. Akaniambia kumbe wewe ni mchawi. Ulijuaje? Pa! Sasa uchawi nimefanya saa ngapi ndugu yangu na nimekaa na wewe kwa kiti? Sasa huku kavimba tena damu inanitoka tena. Yaani huku napeleka hospitali mguu na huku damu inatoka vimba. Ulijuaje wewe mchawi na sijawahi kukwambia mimi? Akaenda akatoa pesa, akanipeleka hospitali. Sasa yule daktari anauliza kwani kumekwaje? Nikamwambia nimeanguka. Sasa siwezi kusema chochote, nijua amesimama hapo. Ikabidi niseme tu uongo mimi nitibiwe. Nikatibiwa, nikapatiwa ile nini ya mnaitanga aje kwa Kiswahili? Ile mnaita gogo sijui. Nikapewa ili niweze kwa kusaidia kutembea. Nikaenda kwa ile na wheelchair mpaka nyumbani, baadaye nikachukua nikaanza kuwa natembea polepole huku nikiambia Mungu, Mungu nikipona hapa, ukifanya nipone na nitoroke, nikatoroka nitakutumikia milele. Sasa nikawa miezi 8 Mungu yangu tu hivyo. Wakati nimeanza kupona, nimeona nimepona pona. Wakanikuta tena na Biblia ile ilichoma, nilitisha yule msichana nyingine. Akanikuta tena na Biblia, akaniambia wewe kwani wewe uchoki? Nikamwambia hapana. Wakanishika akanifunga kwa chumba moja ilikuwa hapo nje kwa kifuli. Wakaniambia tunakupatia siku 3. Usipo wachana na haya unakofanya na urudi kwa Uislamu, tunakuchinja. Ikawa hawanipi chakula siku 3 wala maji. Sasa yule kijana wangu wa tatu alikuwa na miaka 2 na akawa analia sasa, analetewa pale ndani kidogo, anakaa na mimi akilala, wanamchukua wanaenda wanamlaza. Mimi nalala pale ndani. Saa zingine walikuwa wanachukua zile, kuna madudu mengine sijui ni sisimizi sijui na umomanga watu. Yaani hata ukitembea kwa manyasi unakuta saa zingine nakupandia kwa nguo. Zinatembea kama mistari hivi. Wananiwekea hapo nguo zinanikula, yani wananimwagia hapo pale nakolala mimi. Zinaniuma. Sasa sina namna. Nikaanza kuambia Mungu sasa, kama ni wewe uliyenitokea kweli, basi fanya mimi nitoke hapa. Wakawa wanaongea na ndugu zangu, sasa wanasema wewe ua tu. Ua huyu kafiri hana maana, ua. Ua tu na hana maana. Nashukuru Mungu, sisi kwa Biblia tunaambiwa nendeni mkawafundishe na mkawabatize kwa jina la Baba na Roho na Mtakatifu. Lakini huku kwingine alikuwa anaambia endeni piganieni dini yenu. Waende wapiganie dini yao. Sasa unaenda kupigania Mungu ya juu, kujipigania hana uwezo. Bwana Mungu wetu ako na uwezo wa kujipigania yeye na kutupigania sisi. Nimesema sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akupiganie. Sasa wewe unaambia Mungu anakuambia wewe nipiganie, yeye hana nguvu, maana kwamba yeye hana nguvu. Sisi Mungu wetu anasema twende tuwafundishe kwa mema, kwa upole, kwa unyenyekevu, sio kupigana na kutukanana. Haleluya. Sasa akakuja siku ya kwanza amenishikia bunduki hapa, ananiambia utaacha ama huachi? Nikasema siwachi. Na hapo ameshika ile mahali ya kubonyeza hivi, kama mwenye ameona pistol labda kwenye ma TV kwa ma movie, kuna mahali ya kubonyeza ili ile pistol bunduki itoke, ile pistol itoke. Ameshikilia hapa anataka kunipiga, ananiambia utarudi ama utarudi? Namwambia sirudi. Ile kidole na koma inakataa kuenda hivi, nikasema kwa jina la Yesu. Inakataa kuenda. Sasa anatoa, anaweka pistol chini, anaanza kufanya mkono. Anaona kumbe mkono uko sawa, tena anarudi. Akifanya hivi mkono inakataa. Ni kwa nini? Ni kwa nimeamini Mungu yupo ataniokoa mimi. Wakashindwa siku ya kwanza. Siku ya pili tena wakarudi hivyo hivyo tu. Hausikii? Nikamwambia wewe piga tu. Kama unajua hutakufa utaishi milele, wewe piga, tutakutana mbinguni. Wakijaribu kufanya ile wanashindwa. Wakaniwekea kisu hapa. Wakitaka kukata ikakata hapa juu. Mama mchungaji nitakuja kumuonesha hiyo alama iko hapa juu. Juu ya matiti hapa juu kisu. Na alikuwa amenichoma na hivyo baada ya kushindwa kuchoma huku kwa mshipa. Ikaenda hivi lakini haijaniumiza sana, lakini ilinidunga. Ikawa hivyo siku ya pili, siku ya tatu akasema huyu sasa tumpeleke Somalia kule kwa tupatie wa Al-Shabaab wamtese kabisa. Na Al-Shabaab akikupata wewe ni Mkristo lazima anakukata kwanza masikio leo, Ukae siku 3 kwa maumivu, tena kukate masikio mengine. Si ati afadhali yule mtu anakupiga paa ukufe mara moja. Watakutesa mpaka wewe mwenyewe usarende mwenyewe. Nikamwambia Mungu nisaidie. Siku hiyo ya tatu akasema sasa tunaenda kuweka gari service, tunaweka mafuta, tunakupeleka Somalia. Nikamwambia sawa. Nikaomba, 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 nikamwambia Mungu shuka niokoe, nifungulie milango kama vile nilisoma kwa Biblia ulifungulia Paulo na Sila kwa jela. Nifungulie nitoke hapa, nitakutumikia milele. Sasa nimelia, nimelia mpaka nimechoka sasa na sijakula siku 3, sina nguvu, ikabidi tu nikae tu kama sina nguvu nimelala. Sasa watoto wangu wale wawili ambao wako miaka 6, miaka 5, wakubwa ndo wakubwa kidogo, wamekuja wamelalia kwa ile mlango ambayo nilikuwa nimefungiwa. Na hao ni watoto wakasinzia. Waliposinzia kukaa kidogo, mlango ikafunguka, wakaangukia ndani ya ile room. Na wao wakashtuka wakasema, mama mlango umefunguka, mama mlango umefunguka, amka amka. Na wauliza kifunguo iko wapi? Hakuna, si kifunguo wewe imefunguka tu. Nikakumbuka Mungu amepokea maombi yangu akanifungulia. Nikasema, nikaambia sasa ule msichana, mimi ninatoroka hapa hapa ndo natoroka. Wakati naenda kufungua geti, ile geti kubwa, kumbe amefunga kwa nje kifuli. Hakuna cha kutokea kule. Nikamwambia ile msichana nisaidie kusukuma drum. Tukasukuma ile drum ya maji mpaka kwa ukuta pale. Nikamwambia mimi ninatoroka. Nikabusu wale watoto wangu wakubwa, nikamwambia mama, kama nitakuwa hai nitakuja kuwatafuta. Mimi natoroka. Nikachukua ule mdogo peke yake. Sina chochote, vile nimevaa tu hivyo. Ule msichana wa kazi alikuwa ananiambia, mama, mama, wachana na kitu atakuua. Nikamwambia sitoki. Ule msichana alikuwa na shilingi 10,000 ya Kenya ambaye ni 200,000 ya Tanzania. Akaniambia shika hii mshahara yangu nenda. Sitamsahau, ningelijua mahali yupo leo ningemtafuta. Nimeenda kwa mamidia yote lakini sijui akipata nafikiri atanitafuta. Nilienda mpaka media kwa Kenya kusema nitafutiwe, akinipata labda atanitafuta. Alinisaidia sana. Akanipatia mshahara akaniambia toroka. Sasa ile drama nikapanda juu nikachukua ule mtoto nikamrusha kule juu. Hata sikujua kama kuna waya huko, ikakata mtoto pa huko analilia huko. Mimi naye nikaruka kule juu. Sasa nikitembea kwa barabara nikakutana na wao, ninaogopa. Ikabidi niingie porini. Nimeingia porini, kuingia porini, kuingia ndani. Nimepotea, nimeingia Somalia ndani vizuri. Kichaka ambaye hakuna mwanadamu, unasikia tu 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 mafisi huko, unasikia masimba uu, uu. Hakuna mwanadamu. Nimepotea njia. Nimefika jioni, naanzia wapi? Nikamwambia Mungu, si wewe ndio ulinifungulia milango. Na sasa hapa naomba unilinde na wanyamapori na mashababu, nitakutumikia milele. Sina cha kukupa, lakini nitakutumikia milele. Kwa sababu wewe hauna kitu cha kumpa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni tajiri aliyetumiliki mpaka na sisi. Hello? Mungu anatumiliki mpaka sisi ni mali yake. Sisi ndio tunamhitaji. Haleluya. Nikamwambia Mungu, wewe unifungulie milango, niokoe na wanyapori hawa. Na hawa mashababu wasinipate wakaniua. Nikakumbatia yule mtoto wangu nikashika, na nilikuwa na mtandio tu nimefunika hivi mtoto. Nililala kama niko kitandani. Wakati naamka asubuhi nikakuta nimefunikwa shuka nyeupe. Hata nimesahau hiyo shuka yangu, mnisamehe. Siku nyingine nikija nitakuja nayo, wakati tutakuja na mkutano nitakuja nayo. Nikakuta nimefunikwa na shuka nyeupe. Sasa najaribu kutafuta nyayo, nani amekuja hapa, sikuona mtu yoyote. Nilijua Mungu amenifunika kunilinda na hawa wanyama wasiniue. Nikachukua na mtoto nikambeba na ile shuka. Sasa nashindwa kutembea. Siku ya 4 sijakunywa maji, sijakula, niko hivi tu natembea. Sasa ile kidonda ya hapa sasa, kwa sababu ile movie ikaanza kujipasua tena, damu inaanza kutoka kwa pale nimeshona. Damu zinanitoka miguu. Huku nilikuwa nimemagiwa maji moto huku. Ukikuja karibu wakati mwingine utaiona hapo, nilikuwa nimemagiwa maji moto inatoka ngozi. Sasa mguu zote zinaniuma zinatoka, nimeshika viatu na mkono, natembea mtoto hivyo hivyo. Nikatembea nikakutana na Wasomali wengine wanachunga mbuzi na ng'ombe kule. Sasa singeweza kuambia kenye imefanyika. Nimeambia familia yangu alikuwa anapeleka kule kwa ile mto wa kule wa Garissa kule ng'ombe kupeleka maji wakanywe maji. Sasa nimepotea, mnionyeshe njia ya kufika huko niende. Siwezi waambia yale yananitendekea pale. Wakaniambia nikamwambia kwanza mnipe maziwa ninywe, niko na njaa. Wakakamua ngamia hapo hapo. Unajua sisi wangamia ni kwetu ni nyingi sana kuliko ng'ombe. Nikakamua akanipatia hapo, sikutaka kujua imechemshwa ama haijachemshwa. Mimi nikakunywa nikapatia na mtoto. Mungu atatulinda huko mbele mbele. Wakanionyesha, akanipatia kijana mmoja akanionyesha paka njia pale Garissa kuingia pande wa Kenya sasa. Nikatembea kwa miguu nikafika mahali kwa barabara kwa lami, nikasimamisha basi inaenda Nairobi, nikaingia ndani. Hata sijui naenda wapi. Mimi nimeingia tu nikajikuta niko Nairobi.
Kufika Nairobi kuna sehemu inaitwa Eastleigh, wenye wamefika Nairobi. Eastleigh ni sehemu ambayo Wasomali tena ndio tafikiri ndio kwao, wamejaa. Nikasema hapa sasa nitakutana na wenyewe, ngoja nitoroke tena hapa. Nikaenda sehemu nyingine inaitwa Kiserian, kuna Wamasai na Wakikuyu. Nikaenda kule. Nikalala gesti siku ya kwanza, siku ya pili nikakodi chumba, lakini nilikuwa nalala kwa sementi hivi. Naenda kwa sementi, naenda kwa mahoteli naomba ile machakula watu wamebakisha bakisha ninakula. Mara ya mwisho nikaanza kutafuta kazi kwa maujenzi. Huyo watu wanajenga jenga ujenzi wanipe kibarua. Sasa ananiambia wewe Wasomali wenu huko matajiri, wewe Msomali gani wewe unatafuta kibarua? Ama wewe ni askari wa mpelelezi? Wanakataa kunipatia kazi. Hivyo hivyo baada mmoja, siku moja msichana mmoja akaniona, nikamuelezea, akanipa kazi. Ambaye ni engineer, alikuwa anasimamia manyumba zinajengwa. Nikaanza sasa kukoroga sementi, kuanza kubeba mawe, mpaka sasa najua kujenga. Ni kwa taabu, lakini kumbe Mungu naye alikuwa ananifundisha kujenga. Haleluya. Sasa nilikuwa nabeba masementi hapo na wheelbarrow hapo, mara nakoroga, mara nafanya nini. Nikakuwa na marafiki na mafundi wengi hapo ambao mpaka walikuwa wananifundisha hata kujenga. Sasa tulikuwa tunakalisha mtoto chini ya mti, kuna wamama wale wanakuja kuletea chakula wafundi pale. Ndio mtoto anakula akibakisha, mimi ni ile ile amebakisha. Na ile napata pale nibakishe kidogo ya kulipa nyumba ya watu. Ninalala chini kwa sementi. Sina nguo nyingine, nguo nafua usiku asubuhi ndio ninavaa. Sina kitu kingine. Ile shuka ndio godoro ndio kujifunika mimi na mtoto wangu. Baada ya muda nikasikia kuna kanisa ilikuwa inaimba mahali, nasikia sauti, nikamwambia jirani yangu, hiyo kanisa iko wapi? Akaniambia pita hivi, pita hivi. Ikabidi Jumapili moja niende huko kwa ibada. Baada ya hapo nikakutana mchungaji, nikamwambia shida zangu, nikamwambia naomba tu mnichangie godoro tu. Kwa sababu pale kulikuwa ni maeneo baridi, mtoto akaanza kuumwa na kifua, baridi inaingia kwa kifua. Nisaidieni tu nipate godoro. Unakaa wapi? Mahali fulani. Wakakuja paka mahali kweli, wakakuta tu ni shuka nyeupe iko pale, hakuna hata godoro. Kweli waliona huruma, ndio nawaambia Wakristo ni watu wa upendo sana. Mungu awabariki sana. Wakanifanyia mchango, wakaninunulia kitanda, wakaninunulia godoro, wamama wakaniletea mashuka, wengine wakaniletea manguo, wengine wakaniletea wala kuna mtoto kama rika yangu wanaenda wanaletea manguo ambayo watoto wamekuwa wadogo, wengine wanaenda kwa mitumba. Yaani nimepata nguo, nyumba full. Nashukuru Mungu. Nikaendelea na ile kibarua yangu, nikapeleka mtoto daycare ili niweze kuendelea kufanya kibarua. Nikaenda kufanya mara mwisho nikakuwa conductor wa magari. Nikaanza conductor ya magari Nairobi, beba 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 beba. Sasa nikiingia ile daladala nakuta kuna Wasomali wale wengine wanaanza kuniangalia. Sasa unajua nywele yetu ni zile laini alafu ni nyingi. Sasa nachukua nazikunja nywele hapa navaa kofia nisionekane. Sasa kuja naambia, wewe ni Msomali au nini? Namwambia, mimi si Msomali, mimi ni Mkikuyu. Wewe kuna damu ya Kisomali. Mimi sio Msomali. Mimi sijui kama mama yangu alizaa na Msomali. Ninawakataa. Haleluya. Kwa sababu akijua, kwa sababu sisi kwetu msichana kufanya kazi kama hiyo ni aibu. Wataanza kukufuatilia, wakutoe hapo, sijui twende tukupeleke mahali, ukapatiwa mume, ndio kazi yao hiyo kuozooza wasichana wakiwa wadogo kama Wamasai. Upelekwe mahali. Sasa hiyo mimi sikuwa nataka hayo. Sasa naambia mimi nakataa, mimi si Msomali. Nikafanya kwa muda hapo, kumbe harakati ile mimi nafanya muda nikaanza kuwa najisikia vibaya, kumbe sijui niko mjamzito. Niko mjamzito. Kwenda hospitali naambiwa mama uko mjamzito. Kumbe nilitoroka kule ni mjamzito, nilikuwa na mimba hata sijui. Nikasema hii mtihani gani? Mimi mwenyewe maisha haya tena mimba nyingine juu. Mungu wewe ndo unajua. Nikasema hii mimba sitoi, mimi si muuaji, Mungu aliyeruhusu ikaingia kwa tumbo yangu, basi atanitetea, Mungu wangu atanitetea atapata. Nikakaa hivyo mara ya mwisho nikiwa nateseka teseka hivyo nateseka tu hivyo. Nikamwambia yule mchungaji, sasa mimi naona tu nifanye kazi nyingine kwa sababu ile hali yangu ilikuwa inanishinda kufanya kazi ya conductor. Akaniambia tutakutafutia hata hela kidogo hata niuze matunda njiani. Nikiwa nafanya ile kazi, Mungu akanitokea akaniambia nataka uende Tanzania. Sasa Tanzania ni wapi? Naanzia wapi sijui mtu. Akaniambia wewe nataka uende Tanzania. Nikamwambia mchungaji, mimi nimeambiwa niende Tanzania. Sasa akaniambia Tanzania unajua wapi? Nikasema hata hapo sikuwa najua, lakini Mungu alinileta. Si ndio mkanipa kitanda? Sasa hata huko Mungu ndo atajua. Basi akaniambia sasa fanya aje? Nikamwambia mimi nataka niende. Nilikuwa na save save hela kidogo kidogo. Wakaninunulia begi, nikaweka begi nguo. Nikamwambia sasa hizi vitu ambavyo mmeninunulia. Akaniambia nataka hizi vitu tuuze tukuongezee pesa. Nikamwambia msiuze chochote. Hizi vitu nataka ikae kanisani. Kuna mtu kama mimi atapitia hapa itamsaidia baadaye.
Lakini sitauza chochote. Naomba tu nipate begi niweke tu manguo zingine, nikahamishia kila kitu, hata kijiko ya kula sijachukua. Wacha niwaambie ndugu zangu hapa. Ukiona unahama na kuona hata kakapeti kamepasuka kitu kidogo, achana nayo, patia hata jirani. Usiwe mchoyo, Mungu atakubariki huko mbele. Unaweza kuona hii kakapeti hata kimechanika, lakini bado unang'ang'ana tu kufanya tu hivi. Kumbe na mwingine hata hana carpet pale. Mpatie kule, utashangaa ile carpet Mungu atakupea. Ni siri ambayo nakwambia, kujitolea kwa Mungu utapata baraka zaidi. Ni siri ambayo nimeona kwa maisha yangu mimi. Nikawacha kila kitu pale, nikaenda. Nikakuja nikaingilia hapo mnahitaji hapo Mwanza, sio anaingilia wapi hapo? Kuna mpaka pale, sijui wanaitwaje. Ukiingia Musoma hapo. Eh? Hello? Sirari. Sasa wakati Sirari mimi sikujua kama kuna karatasi ati mtu anakatiwa ndo aingie. Mimi nimeingia tu, kijana amenibebea bagi huyo. Wengine amesimamishwa, mimi sijasimamishwa, niko kule nimefika katikati. Huyo kijana akaniambia, "Haya. Na kwa nini wewe hujasimamishwa na wengine wamesimamishwa?" Nikamwambia hata nasimamishwa wapi? Si pale. Nikajua Mungu alikuwa ananitetea. Lakini sasa ngoja nirudi. Nikarudi mpaka kwa yule askari. Nikamwambia mimi nimepita lakini sikujua kama inatakiwa karatasi. Akaniangalia, na umejirudisha mwenyewe? Eh. Alinikatia karatasi mwenyewe na akanilipia mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa Mungu. Nimesema nijirudishe, nimwambie tu ukweli. Kama atanisaidia niingie sawa, kama atakataa nitarudi. Lakini kwa sababu Mungu ndo alinituma, basi hangekataa, angeniruhusu tu. Haleluya. Nikakuja mpaka Singida. Nimekaa Singida, nikatafuta tena nyumba pale, nimeanza tena kulala kwa sementi. Sina godoro. Na watoto na mtoto na ule na mjauzito na ule mtoto wangu. Tukalala kwa sementi hivyo hivyo tu. Nikakutana na kijana mmoja ni Mkristo tu kwa barabara, tumezoeana naye hapa, tunapiga story, nikamwelezea maisha yangu. Akaniambia, "Mbona unalala chini?" Nikamwambia, "Nimelala chini." Akakuja akaona kweli, akaenda na mke wake wakaongea, akashukuru, akaniletea godoro, shuka mbili, pazia, katusufuria viwili, wakaniletea. Si unaona angeniwacha ile kule na Mungu akaniletea wengine wakanipatia. Umeona? Umeona vile nakwambia? Sikutumia hapa pia hata hela, lakini Mungu aliniletea. Ndio vile sasa mchungaji alikuwa ni kama alikuwa anaongelea story yangu sijui. Si unaona alikuwa anasema ya kwamba yani Mungu atakuletea watu wa kukubariki. Unaona? Yaani Mungu atakuletea kwa watu wa kukubariki ambao hata hutawahi kukutana nao. Umeelewa mpaka hapo? Akakuja akaniletea ile vitu, nikakaa pale nikaanza maisha, lakini nilikuwa naenda kwa mgahawa ninaosha vyombo, nipewe chakula ambayo watu wamebakisha na nakula. Sitaki kujua mtu akona ugonjwa gani, Mungu atanilinda kule kwa sababu singekaa njaa na mtoto akakaa njaa. Nikawa tunakula, mara nakosa naenda kwa mapipa kule naokota chakula ambayo zimetupwa tupwa nakula. Nilikuwa naogopa kuenda kwa makanisa watu wanione. Singida pale pale kuna Wasomali wanaishi na ni Waislamu ni wengi. Sasa nilikuwa naogopa kuingia watu waanze kunionaona wanifuatilie. So sikuwa naogopa kujiweka hadharani. Nikakaa muda mrefu hapo kwa mateso hayo. Baadaye nikiwa nafanya kazi hii ya kuvunja vunja mawe hizi, kuvunja vunja mawe. Nikasikia maumivu ya kujifungua. Nikaenda pikipiki nikapanda na mtoto wangu mpaka hiyo hospitali inaitwa Sokoine, iko Singida. Sokoine ya hospitali ya serikali. Nikaenda na mtoto wangu mpaka kule pale. Sasa mtoto hapo basi ninaumwa kweli, akanambia mama umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na Yesu na mtoto wangu. Ananiambia mama umechanganyikiwa na maumivu au ni vipi? Nakwambia ukweli mimi sina mtu, ni Yesu tu. Sasa wanaona kama mimi ni mwenda wazimu au nimechanganyikiwa. Naambia hiyo ndio ukweli wangu. Ni huyu mtoto wangu tu na Yesu tu, sina mtu yeyote. Hapo sina beseni, sina chochote ya kujifungulia kama mama, sina chochote, ni mimi nilivyo. Nikamwambia kama mtawacha nife na hii mimba nitashuka sawa, kama mtanisaidia ni sawa, sina chochote. Mtoto mwenyewe hajakula, nimshika mkono analia njaa. Sasa kuna mama mmoja Mungu tu ambariki sana, amefariki, ndio alikuwa anasimamia maternity ya wamama pale, wamama wanajifungulia. Ni nesi. Ndio alikuwa na retire, anastaafu hiyo mwaka huo. Amekaa kule pembeni, mama mtu mzima tu ananiangalia sana, anaona mimi napishana na madaktari. Akamwambia mwache akuje. Si Mungu amemguza. Nikaenda paka pale. Niambie mtoto wangu ni nini? Na anaona ile chupa ya kizazi imeshavunjika, maji zinanitoka tu. Na tumbo hiyo tumbo sasa tumbo iko huko, mimi niko hapa. Sasa wanajiuliza hii ni tumbo ni nini? Wakaniambia shida ni nini? Nikamwambia mimi nimekuja hapa. Sina chochote.
Na hapo unavyo niona hapo chupa imevunjika, maji yote yanamwagika pale chini. Na niko na mtoto hamna mahali pa kuacha, sina chochote, niko na Yesu tu na nilivyo, mama yangu sina chochote. Nashukuru Mungu, yule mama alikuwa mtu ameokoka. Akaniambia mimi naitwa Jane. Nakumbuka jina yake ya kwanza alikuwa ameandika hapa kwa nini ya hospitali. Akaniambia niamini mimi, jina langu mimi nasimamia hapa, nitakusaidia, nitakaa na wewe mtoto, naenda kukutafutia mabeseni na vitu vya kukusaidia. Akaenda pale nje hospitali, wamama wanauza mabeseni na vitu. Akaniletea hospitali, nikalala pale kitanda. Sasa ile kitanda nikilala hivi, tumbo iko hapa. Madaktari wananiuliza, mama, hii watoto wako wote walikuwa wanajifungua tumbo hivi? Nikamwambia hapana. Sasa walikuwa wananipima na tape measure. Walikuwa wananipima na futi, ile ya kupima nini, futi za kupima zile. Wanaita napima futi. Wanaita daktari mwingine wananipiga futi. Kwa sababu sio tumbo ya kawaida. Lakini mimi sikuwa najisikia chochote. Na ilikuwa ni saa usiku usiku hapo. Imefika saa 4 usiku akaona hapana. Hapa sasa tumpeleke hospitali ambayo Magufuli marehemu alikuwa ndo amefungua, inaitwa Sokoine, hospitali mpya. Akafunguliwa, akafanyiwa operation kule. Nikiwekwa kwa ambulance na mtoto wangu na huyo mama. Sasa ambulance inafanya wii wii wii, na tulikuwa tunaambianga ukiona ambulance inafanya wii wii ni mtu anaenda kukufa. Nilikuwa naambia Mungu, Mungu usikubali nife, nitakutumikia milele. Haleluya. Hii ikanipeleka ambulance mpaka kwa ile hospitali. Sasa kufika ile hospitali nimetolewa tena nikawekwa kwa kitanda, oh huyo hapo, nao wanaanza kunipima na tape measure. Sasa mimi najiuliza hao wananipima kuna nini? Mimi naona tumbo ni kubwa lakini si hizi maumivu au chochote, yani ya tofauti na vile nimezoea. Wakawa wananipima, wakaniambia wewe tumbo yako ni yote eh. Wakanipima kwa scan tuangalie kwani ni watoto kama 10 wako hapa ndani au vipi. Ni mtoto mmoja kilo 3.5 tu, lakini tumbo ni kama niko na watoto kama 10 ndani. Sasa akaniambia mama, sasa hapa tufanyaje? Ni operation. Nani atasaini hapa? Nikamwambia mimi na Yesu wangu ndo tutasaini. Sasa yule mama akaniambia basi wewe saini, ngoja mimi niende na mtoto wako nyumbani. Imagine sasa wewe mtu umekutana naye humjui, umempatia mtoto. Kuwa na imani. Haleluya. Nikamwambia Mungu, huyu mama simjui, nilindia mtoto wangu, lakini yeye kwa sababu amejitolea, basi ni mtu mwaminifu ambaye wewe umenitumia nisaidie. Nikasaini ile saini ya kwenda kufanyia operation. Nikaingizwa kwa theater. Wakati naingizwa kwa theater, kabla hawajanidunga ile sindano ya kufa ganzi, nikamwambia ngojeni niombe, kwa sababu saa nyingine mtu akipigwa ngumu, saa nyingine urudi unakufia huko huko, saa nyingine unarudi. Nikamwambia ngoja niombe toba kwanza. Daktari akaniambia sawa. Nikaanza kuomba kuomba. Wakati naendelea kuomba nikiomba Mungu, nikamwambia Mungu niokoe nisife, nitakutumikia milele. Yaani neno langu niokoe nitakutumikia milele. Yesu akatokea ndani ya ile theater. Alipotoka ndani ya ile theater, kwa sababu zile mashine zilikuwa zimewashwa tayari, mashine zile za kuangalia kama moyo inaendelea wakati unafanya operation zimeshawashwa. Wakati ile mwanga wa Yesu uliingia pa, zile zote zikazima wa. Wale madaktari wakaanza kurudi nyuma wakasema, ah, wewe mama, kwani wewe ni mchawi? Wewe unafanya nini? Mimi nimetaja jina chawi hapa, si unasikia nikisema Yesu. Nikaomba nikaomba, Yesu akakuja mahali nimelala kwa kitanda hapa. Akaniambia hautakufa. Hautakufa kwa maana hujamaliza kazi niliyokuitia wewe. Haleluya. Nikaanza kulia. Unajua kama vile mtoto anaonanga baba yake. Simuona vile kama mtoto akiona baba yake analia, ndio unazidi kulia kabisa kwa sababu umemuona. Na ndio nimezidi kulia sasa na mimi kwa sababu sina mwingine isipokuwa yeye pekee yake. Familia wamenikataa, kila mtu amenikataa, naangalia tu yeye pekee yake. Akaniambia angalia huku. Nikiangalia hivi ikakaa kama imewekwa TV. Kumbe yule mume ambaye nimeozeshwa naye na nguvu, shangazi yangu, kaka zangu, wako kwa shehe wamenitupia majini mimi nikufe na hii mimba. Akaniambia hiyo hapo. Nikiangalia hapo zinasoma hizo maaya. Ili kumbe wameshatabiriwa hapo mimi nilikuwa na mimba, nimetoroka na mimba. Sasa wamenifanyia kitu majini ili mimi nife na ile mimba na ule mtoto. Akaniambia hao ndio wamefanya hivyo. Lakini nitawaonyesha kwamba hutakufa, utaishi. Madaktari wananiambia umemaliza kuomba. Yesu akaniambia waambie umemaliza kuomba. Yesu akapaa, hajaenda kabisa, akapaa akaenda karibu na huko dari huko. Wakanidunga ile sindano nikakufa ganzi. Unajua unakufa ganzi mwili. Hawakunipiga ile ya nusu kabuti mnasemanga a. Walinipiga ile ya mwili nzima. Nilipokuwa ile ya mwili nzima nimekaa sasa wanataka kunifanyia operation. Yesu akatoa nafsi yangu kwenye mwili wangu, akaniweka pamoja na yeye sasa na mimi najiangalia.
Namwambia kumbe hivi ndio watu wanafanyia operation. Huyo ndo Yesu. Yesu anafanya vitu ambaye mwanadamu hawezi kufanya. Haleluya. Sasa ni mimi tena ndo ninajiangalia na mimi ndo nafanyia operation. Sasa kumbe maksudi ya yeye kunitoa nafsi yangu kunipeleka, alikuwa anataka kunionyesha kilicho ndani ya tumbo yangu wakati ule. Nikakuja kuona mtoto huyu amelala hapa. Huku yote ni manyoka na mamaini na manyama na manyoka ndio kwenye tumbo yangu mimi. Sasa wale madaktari wanafanya operation wanazunguka hawaguzi, akaniambia hawaguzi kwa sababu ni vitu ya kiroho ya giza, mambo ya giza. Sasa hata daktari hawezi kujua, hawezi kuona. Mkono tu zinapita pita hivi tu kwa tumbo, lakini hata hawaguzi. Sasa baada ya hapo waliponifanyia operation kunitoa ile mtoto kushona, nikawa sasa Yesu akarudisha nafsi yangu kwenye mwili. Wakanibeba ile, wakanipeleka kwa room. Chumba ile kulikuwa na vitanda kama 5 wa mama ambao walifanyiwa operation ya mbele yangu mimi. Wote wako nayo hapo, wamekaa hapo. Na kila mtu ako na mtu wake wa kumwangalia, mimi tu ndo nilikuwa peke yangu. Sasa nimelala pale, bado ile dawa haijatoka vizuri ili niweze kufungua macho vizuri. Wakati sasa nataka kufungua macho, nataka yani sionioni vizuri, nikaanza kutapika manyoka na mamaini. Sasa vile vitu vilikuwa vinatoka vinanichubua hapa, zilikuwa zinatoka inaniumiza, nafanya na nguvu, nafanya na nguvu, zinatoka. Wale wagonjwa ambayo ndugu zao walikuwa pale wakakimbia kuita daktari. Daktari kimbia kimbia, wanaona wanashangaa hizi vitu ni nini. Wakaleta ile masahani ya stili zile za beseni zile za hospitali. Ninatapikia hapo, natapika. Sasa ile kutapika nilikuwa natapika na nguvu, ile vitu vinatoka, nikapoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu, yani nilipoteza fahamu kiasi ya kwamba daktari alikuwa ananishika hivi, anaona hakuna kitu, huyu ameshaenda. Akanifunika shuka. Aliponifunika shuka, nafikiri nimekaa kama saa moja, nikaamuka nikaanza kufanya kitambaa hivi. Sasa wale ambao walikuwa na wagonjwa wao pale wakaanza kukimbia. Nasema sasa wanakimbia nini? Wewe umekufa, daktari alikwambia wewe umekufa, wewe umekufa, sasa wewe unakuja kuamka tena. Wakakimbia kwa daktari, daktari, daktari. Sasa yule daktari aliyekuja ni yule alifanyia operation. Akaniuliza kwanza, wewe ni spirit au wewe ni mwanadamu? Nikamuuliza kwa nini? Mimi ndio nilikupima umekufa. Eh? Mimi amenipima, mbona mimi sijakufa? Sasa akaanza na yeye kuja kunifanya hapa hivi ili aone ni nyama anashika kama ni mtu. Anaitwa Dr. Martin. Siku moja tukipata ruhusa tutamleta, atakuja kuambia tukiwa na yeye hapa. Tumeenda na yeye sehemu nyingi sana. Sasa akaanza kaniambia, sasa huyo Yesu huyo unamtumikia. Unajua mimi ni Mkristo lakini vile unamtumikia sio vile mimi namtumikia. Kwanza yani Mungu anisamehe, mimi ni mlevi ya kutosha. Tena naanza kujisema mwenyewe. Mimi ni mlevi kabisa, yani nikipata mshahara mke wangu ananionanga sasa hivi mshahara imeisha. Lakini leo yale nimeona Yesu amekufanyia kule kwa operation, kwa hapa leo ninakubali Yesu. Mimi nimelala hata siwezi kuinuka ajili ya ile maumivu. Amepiga magoti hata kutaka kujua hospitali ni pachafu, si pachafu. Daktari amepiga magoti na msalisha sala ya toba. Atakuja siku moja hapo ushahidi wenu. Akaokoka pale pale akaenda kusomea mambo ya Sunday school. Sasa yeye ni daktari na ni mwalimu wa Sunday school. Haleluya. Akawa sasa ananisaidia pale, mimi nikadhani hospitali inalipwa, nikamwambia mimi sina pesa. Akasema hakuna watoto wa mama hawalipi chochote. Yule mama akakuja kesho yake na ule mtoto wangu. Kwanza akasema asante Yesu, namuuliza kwa nini? Niliota kama umekufa. Nikamwambia ndio watu walisema, lakini niko hai. Mungu alisema bado sijamaliza kazi yake. Nikimaliza kazi yake basi nitakufa. Ingekuwa sijamaliza kazi yake hata wale wangeruhusu nipigwe risasi wakati ule. Haleluya. Baada ya hapo yule mama akanipeleka kwake, nikakaa kwa muda mrefu pale kwake, nikarudi baadaye mahali nilikuwa naishi, nikaanza kuhaswa ni mashida tu, kuanza kuomba chakula mtoto huku nambeba mdogo huku, mara kuna wakati nikafungiwa nyumba nikalala nje na mtoto wa miezi 3 nalala nje. Pepo ya gari kama mwenye maana singine anajua wakati mwingine baridi ikianzanga. Tu baridi kingine Mungu ndo anajua tu. Ninalia ninalia lakini sijakata tamaa. Ndio mchungaji, asante kusema mambo ya imani. Usikate tamaa, Mungu anakuona aliyekuumba rafiki yangu. Vitu zingine anaruhusu kupitie ili ukae sawa sawa. Anakutengeneza, sio ati anakuchukia ama akuoni, ama yeye ndo alikuumba, tena sikuone vipi?
Vizuri. Sasa unasema ninaomba, ninaomba Mungu anioni, ninapitia hivi Mungu anioni, nimeomba, nimechoka, nimeomba. Anaruhusu vitu vingine. Hello. Kwa nini yeye ameniita alafu alikuwa anaruhusu mimi niteseke kiasi hicho? Si mtu angenisaidia hata kwa sio hata dakika. Angefanya tu hivi tayari mimi ningekuwa tajiri haraka. Lakini alikuwa anaruhusu haya yote ili kunisimamisha mimi imara kama vile niko saa hizi. Hello. Unanisikia? Baada ya mateso hayo yote, mtoto amekuwa sasa mwaka mmoja na nusu, nilikuwa kwa stationery fulani. Naambiwa wale vijana, kwa sababu nilikuwa najua Kiingereza sana, sikuwa najua Kiswahili, afadhali sasa hivi naongea Kiswahili. Ili niweze nipate shule ya kufundisha Kiingereza, nipate hata hela ya watoto kula. Akaniambia sasa nilikuwa kuna shehe wa shehe mmoja wako hapo. Akasema, wewe mtoto wa Kiislamu unakosa kazi, tutakutafutia kazi. Nikasema nitafutia kazi shehe. Ajui mimi ni Mkristo. Nikakaa akasema kuna shule nyingine, kuna shehe mmoja mkubwa hapa, sitaki kutaja jina lake. Kuna shehe mmoja hapa, kuna mashule mpaka huko Ilongero, kijiji cha Singida pale wako na mashule, nitaongea naye. Kweli alienda kuongea naye, akanitafuta, nikaenda mpaka kule. Salamu alaykum, alaykum salam. Wewe unajua Kiingereza sana? Nimesomea Kenya, najua Kiingereza. Wewe Msomali, najua Wasomali wamesoma dini sana, Qur'ani sana. Sasa kama alikuwa ananijaribu, akaniambia aya fulani nisome aya fulani. Nikasema bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki. Nikaanza kusoma, nataka sasa watu wanajua Qur'ani kama wewe. Ajue mimi ni wa Yesu. Akaniambia sasa utaenda kufundisha kijiji cha Ilongero. Kijiji cha Ilongero ilikuwa hakuna Msomali hata mmoja, ni mimi peke yangu, lakini ni kijiji ambayo 99% Waislamu, ambayo wanafunga mpaka na ile nikabu zile. Okay, mimi sikukataa, nikasema haya nitaenda. Wakati ule corona yule akanipeleka, wakati corona shule ilifunguliwa, akakuja akanichukua na gari yake na kagodoro yangu ile chini, nikienda na watoto kule kufundisha shule. Akanipatia somo kufundisha darasa la 3, darasa la 4, la 7 la Kiingereza. Sina cheti ya certificate hata ya kufundisha walimu. Lakini Mungu alinipea kibali, hutawahi amini rafiki yangu. Nilikuwa nafundisha mpaka yule mwalimu mkuu anadhani mimi nakuja kumnyang'anya kuwa mwalimu mkuu. Kumbe hata sina hata certificate. Hello? Mungu akiweza kukuinua hajali wewe certificate yako na PhD yako. Atakuinua design ambayo hata haiamini wewe. Haleluya. Ni kujiamini na uamini huyu Mungu. Katika watu ambao wako na PhD na masters ambayo wewe huna chochote, Mungu anaweza kufanya uchaguliwa akawacha wao. Hello. Nikafundisha shule, yani kafikiri mwalimu, nilifundisha hata nilishangaa ilitokea wapi. Nilikuwa nafundisha watoto wanapita mtihani. Sasa mpaka kuna wakati ikakuwa darasa la 7 wanafanya sherehe. Sasa ile shule hawajaifanyisha watoto shairi ya Kiingereza. Nikawatengenezea shairi ya Kiingereza. Watoto wakawa wanasema na Kiingereza shairi bila kuangalia hata chochote, wanafanya na vitendo hivi. Mpaka mwenye shule alikuja akaniletea 100,000 bure tu bila mshahara. Baada ya kukaa hapo, lakini nafsi huku ilikuwa inanisuta, sio hii kazi uliitiwa. Uliitiwa kazi ya kwenda kuleta watu kwa Yesu. Nilikuwa nashindwa kukaa pale. Ila ni wakati nimefika kule niliwaomba wanitengenezee kitanda ili niweke godoro kwa kitanda juu baridi, wale watoto wanaumia baridi. Baada ya hapo kuna mama nilijuana na yeye, ni Mkristo. Anaitwa Mama Alex, alikuwa anashona nguo. Nikawa rafiki karibu na yeye. Sasa siku moja nikamwona anatoka mahali, nikamuuliza unatoka wapi? Nimetoka kwa mikutano ya Injili. Ukisikia mkutano wa Injili, mwili kama inanifanya vibration hivi. Nikamwambia wapi huko, nionyeshe mchungaji yoyote. Akaanza kufanya mkono hivi. Wewe na usomali wako na hijabu yako utafutie mchungaji nini? Hapo anajua mimi ni Mkristo. Nilikuwa naogopa kumwambia kwa sababu alikuwa na marafiki na Waislamu wengi wa mama pale, na ni mtu wa mastori sana. Nikaona kama anaweza kujisahau, akasema mimi ni Mkristo. Umeelewa pale? So nilikuwa naogopa kumwambia. Sasa akasema na hiyo shule bila wewe kuvaa hijabu na ile mahijabu, basi huwezi kufundisha hiyo shule. Na Jumapili tulikuwa tunaenda shule kawaida kufundisha kama Jumatatu. Tunapumzika Jumamosi tu. Ndio sheria hapo. Sasa naona nafsi kama nakosea Mungu. Nikamwambia nionyeshe tu. Ananiambia wewe unatafuta wewe Muislamu wako na hijabu yako unatafuta ni mchungaji, wewe nionyeshe tu. Sasa tulikuwa Bishana mchungaji mmoja ambaye ametoka kijiji hapa na yeye amekuja mkutano. Akaniambia na huyu ni mchungaji lakini ametoka kijiji fulani. Nikaenda nikamwita nikamwambia naomba kuongea na wewe peke yako. Nikamwambia Mama Alex, nipe nafasi niongee na mchungaji. Nikamwelezea historia yangu yote. Kwanza alishangaa, Msomali Mkristo wapi na wapi? Nikamwambia mimi ni Mkristo, lakini najificha kwa sababu ya usalama wangu. Akaenda akaongea na askofu wa FPCT, ndio pale ambaye mimi nisajiliwa FPCT, ndio nilianzia hapo. Akaniambia akanipeleka kwa askofu ya FPCT, akaniambia unaweza kuja kwa mkutano? Nikamwambia yeye. Sasa wakati mkutano jioni, nimetoka shule, nikatoa ile hijabu nikafunga mtandio mdogo kama huu. Nikaenda mpaka kwa mkutano pale. Ninatafuta tafuta ule mchungaji, natafuta, nikampata mchungaji, nikamwambia mchungaji nimekuja. Ananiambia njoo ukae hapa. Akaenda akanikalisha mahali wachungaji na wake zao wanakaa. Angalia vile Mungu anakuinua, na mimi sio mchungaji. Haleluya. Amenitoa katikati ya watu, nimeenda kukaa pale juu. Mungu ameniinua tayari, ameniambia hapo ndo nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Usijidharau, hata Mungu hajakudharau rafiki yangu. Amen. Baada ya hapo nikakutana na askofu nikamwelezea. Mimi nimekuja mmoja ile story nimekuja kwa sababu nikafika hapo nikamwelezea. Nikamwambia naomba mimi nataka kwenda chuo cha Biblia. Ingawaje Mungu amenifundisha mengi lakini sitajifanya wewe ni mjuaji wa kujua kila kitu. Nataka kwenda kusoma chuo cha Biblia. Na nipate sehemu ambayo hata nitafanya kibarua watoto wangu wapate kukula chakula. Akaniambia ngoja nitaongea na wachungaji wengine tuwasaidie. Ikawa sasa Jumatano najificha ficha niende kwa yule mchungaji nisome kidogo kwa ile nilio Jumatano wakati wa Bible study ya jioni. Ninatoroka hivyo watu wasinione. Yeye ndo alinibatiza kwenye Ilongero, alinibatiza na jina Victoria. Tena tumebatizwa usiku saa 3 usiku kwa sababu kule Waislamu walikuwa wengi, hawezi nibatiza mchana. Nikabatizwa usiku saa 3 usiku kwenye maji. Haleluya. Baada ya kumbatiza yeye amestaafu, namuita kama baba yangu kwa sababu ni baba aliyenipokea mtu wa kwanza. Baada ya hapo akaanza kutafuta watu, akatafuta wachungaji wa missionary wengine, akaongea nao, akaongea na missionary mmoja yuko hapa Dar es Salaam, akasema kuna mama hapa Msomali ameokoka, anataka kusoma chuo cha Biblia, mumsaidie. Basi yule missionary akasema Msomali ameokoka, Msomali kweli? Akaniambia basi angalia tutajadiliana. Sasa huyu mchungaji, askofu aliongea kwanza na principal moja ako kuna chuo kimoja iko Itigi ya FPCT, chuo cha Biblia iko FPC, ya FPCT iko Itigi pale. Akaongea na yule akamwambia kuna mama hapa Msomali nataka mumpatie nafasi ya kusoma chuo cha Biblia. Akasema Msomali huyu atakuja kutulepua na bomu, sisi hatuwezi kusajili, labda amekuja na mishoni yake nyingine. Akakataa kunisajili. Sasa huyu missionary mwingine ndo alikuja mpaka Singida baada ya mwezi mmoja, akakuja akanichukua na watoto wangu. Sasa pale mchungaji wakanipatia na mchele kilo 10, mafuta, wakanichangia hela kuja kuanza maisha Dar es Salaam. Sasa ile godoro na ile vitanda ambayo nilikuwa nayo nikawacha tena Ilongero. Nikamwachia tena Ilongero pale pale. Nikamwambia kuna mtu atapitia hapa itamsaidia. Nikawacha ile vitu tena FPCT. Sasa wakati tulikuwa tunakuja hapa Dar es Salaam, wakati nakuja hapa Dar es Salaam, tulikuwa tunakuja njiani kufika Dodoma, gari kakataa kwenda. Haleluya. Naona nimesema ushuhuda ndefu sana, na ni ndefu, ni kitabu nzima ambayo nimeandika, inaitwa Safari Yangu kwa Yesu. Wakati wa mkutano nitakuja na hizo mavitabu. Sijaisha, si ati imeishia hapo. Ni parefu. Nafikiri wakati wa mkutano nitakuja kuendelea tena na nitakuja na hizo vitabu. Inaandikwa Safari Yangu kwa Yesu, na utakuta iko na picha yangu ya hijabu, nimevaa hijabu kwa hicho kitabu. Haleluya. Lakini kitu inaweza kukusitisha kwanza ni kitu kimoja, imani. Nitarudia pale pale ambapo mchungaji alikuwa anasema. Nini? Imani. Ningekuwa sina imani, basi ningekuwa nimeshakufa kitambo. Ile bunduki ingeniruhusu nipige nikafa. Haleluya. Pale porini ningekuliwa na wanyama pori kama singemwamini Yesu. Hiyo mimba ningekufa naye kama sio Yesu. Na bado vituko vingine vimenifanyikia huko Dar es Salaam. Nitakuja kusema baadaye ikikuja mkutano. Haleluya. Ile kitu naweza kuambia watu wa Mungu, fuata Huyu Yesu aliyekuumba. Kuna wakati Waislamu walikuwa wananiambia Yesu sio Mungu, lakini nilikuja kuambia aya katika kitabu ya Qur'ani ambayo inasema kwa Kiarabu, Isa bin Maryam ni kalimatullah. Kalimatullah ni kumaanisha yeye ni neno la Mungu. Ikasema tena Isa bin Maryam ni ruhullah, kumaanisha yeye ni roho wa Mungu. Kama yeye ni neno la Mungu, na kama yeye ni roho wa Mungu, na kama yeye aliumba, basi kama yeye aliumba, basi Mungu ndiye aliyeumba, kwa maana yeye ni Mungu. Haleluya. Kwa sababu huwezi bagua Mungu na roho yake na neno lake. Huyu Mungu hapa, neno lake hii hapa inasema, ndio inasema inaumba. Labda tuseme inasema, kwa mfano anasema mbingu na iwe mbingu. Si huyo Mungu ametamka ili iumbike. Sasa unatofautisha Mungu na nafsi yake vipi? Na yeye matamshi ambayo ametamka haiwezekani. Yeye ni huyo huyo aliyeumba. Haleluya. Kwa Biblia imeandikwa neno la Mungu, Yesu ni neno la Mungu na Yesu ni roho wa Mungu, na hivyo hivyo ndio imeandikwa kwa Qur'ani ya kwamba Isa bin Maryam yeye ni roho wa Mungu na ni neno la Mungu. Nakwambia wazi. Hello. Hello. Umeelewa? Mengi nitasema na wakati wa mkutano nitatumia vitu vingi sana kuja kuwadhibitishia, kwa sababu ndugu zangu bado nawapenda. Najua wengi wanajaa huku, sijawachukia, bado nawapenda, nataka waje kwa Yesu tukutane mbinguni. Haleluya. Nitafundisha mengi wakati huo, nitafundisha mengi sana. Nitafundisha mengi sana katika vitabu viwili. Nitafundisha Allah ni nani na Jehova ni nani. Nitafundisha Muhammad ni nani na Yesu ni nani. Nitafundisha Biblia na Qur'ani, kitabu hichi cha kweli. Yote nitafundisha. Haleluya. Kwa hivyo msikose kuja, na wale ambao mnajua marafiki, sisi wote ni kwa upendo. Hatulazimishe mtu akuje, akisikia ameguswa na yale atakuwa amesikia, basi ataokoka. Sisi ni kufunza tu. Si ndio eh? Sisi ni nini? Ni kufunza tu. Lakini ukiamini asilimia, kuna kitu inaitwa kwa shule 100%. 100% ni ile unaandikiwa asilimia 60 kwa 100. Lakini kwa Mungu unatakana uwe na 100 plus. Yaani uongeze 100 100 na ndio imani ya Mungu, si kama vitabu ya darasani. Haleluya. Vile mchungaji anasema alikuwa anaomba apate gari mpaka kawa gari. Mimi hapa nakwambia niko na driving license. Niko na driving license ya kuendesha gari lakini sina hata baiskeli. Hello? Niko nayo hapa, hata naweza kudhibitishia. Niko na driving license lakini hata baiskeli sina. Lakini naamini nitapata hiyo gari. Sikuwa na kiwanja, sina chochote. Dada ambaye nimemwombea alikuwa huko Pakistani, ndo amenipa kiwanja. Tena Kigamboni, mahala pazuri. Ingawaje sijajenga, ule ule Mungu aliniletea mtu akuletea kiwanja, ataniletea watu wa kunijengea. Kwa sababu kule nilitoka nimesema sirudi kwa sababu nitauawa. Naishi hapa na watoto wangu. Mungu ametupatia tayari mahali makao kwa sababu ameshatupatia kiwanja. Amesema ni hapa ndo kwenu. Haleluya. Hata kama familia amenikataa, watu wamenikataa, Wakristo ndio familia yangu mimi. Mungu amenipa familia kubwa zaidi ya wale nimezaliwa nayo. Kwa maana popote pale ninakanyaga kanisa, ninakutana na waumini wa Kristo, wote ni familia yangu. Ndio wajomba ya watoto wangu, ndio mababu ya watoto wangu, ndio wadogo za watoto wangu, ndio wakubwa za watoto wangu, ndio wajomba na shangazi. Wao ndio watatuzika sisi, hatuna wengine. Haleluya. Kwa hivyo mtukumbuke bado sisi na maombi na watoto wangu, ingawaje bado walikuwa wananitafuta, wengine wananitegea mitego, lakini zingine mingi nimezishinda. Kujifanya yeye ni mchungaji ananiita, kumbe ni watu wengine, sio wachungaji. Mungu ameniokoa kwa mambo mengi sana. Mpaka wakaniingilia jambazi pia, wakaniingilia pale kutaka kuvunja ile room juzi kama mwezi mmoja iliyopita. Wanakuja kuvunja ile room nilikuwa nalala. Lakini niomba na nikapiga kelele, majirani walikuja wakaiba tu TV na vitu vingine. So ninajua wananitafuta kwa sababu ninafanya kitu inaitwa Muslim Evangelism, ninaleta Waislamu kwa Yesu na wamekuja zaidi ya 300, watu 300 wameokoka. Nimepanda makanisa 10 upande wa pwani kule Mtwara, Masasi kule nimepanda kanisa karibu 10. Ni kazi ambayo Mungu ameniitia. Na mimi naamini kama sijamaliza kazi ya Mungu basi hata ruhusu mimi nife. Bado nitaendelea kumtumikia Mungu. Ninawapenda sana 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 nawashukuru kunialika tena, tena nashukuru mchungaji, na washukuru nyinyi kuvumilia mpaka muda huu, mngekuwa nyumbani. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen.
Simama kwanza. Bwana asifiwe. Ongeza tena makofi ya vigeregere. Makofi hayatoshi na vigeregere havitoshi, watu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Anayo mengi, sababu mimi nilifuata vizuri. Anayo mengi. Ila hayo mengine siku tukitangaza kongamano kubwa. Naomba msiniangushe. Bwana asifiwe. Nitakuja kuhudumu, lakini najua wazi kuna watu hamjamwamini Yesu. Halo? Kama hujamwamini Yesu, njoo muamini Yesu. Unayetaka kumpa Yesu maisha, njoo. Yaani chomoka ulipo uje, Mungu anataka kusaidia. Unaona Mungu jinsi anatokea watu. Haujashangaa? Haijakushangaza? Sasa kama hujampa Yesu maisha, njoo nikuombee. Nataka umwamini Yesu wa familia ya Kristo, njoo.
Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa sababu ya mwanadamu.
Njoo kimbia. Hawa wote, huyu ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Mungu anawaleta, Mungu anawaleta. Mungu anawaleta. Simama hapo, Mungu anawaleta. Njoo muamini Yesu. Kata shauri mbele za Bwana. Kata shauri mbele za Bwana. Kata shauri mbele za Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Basi kwa sababu nataka uwapatanishe na Mungu, uongoze sala ya toba, alafu nitazungumza neno. Njoo, njoo, njoo. Njoo mzee wangu na wewe. Unaitwa nani? Na Selema na mwenyewe anataka mpe Yesu maisha. Haya. Sasa wewe ulishapatana na Yesu, nenda ukae tayari uko na Yesu. Na wewe uko na Yesu tayari. Unaitwa nani? Abdalla. Nilishawaombea, nenda mkae. Nyie mmeshapatana na Yesu. Haya. Sogea hivi. Funika macho yenu, uongoze sala ya toba, alafu tuendelee.
Naomba mpatishe ile maneno ambayo nitasema. Amen. Sema Yesu, nimekuja mbele yako Jehova. Nimekupatia maisha yangu. Uitawale maisha yangu. Unielekeze popote napokanyaga napoenda. Itawale maisha yangu. Nimekiri kwa ulimi siku hii ya leo, kwa hii madhabahu, tarehe ya leo, ya kwamba nimekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Ninakiri tena, narudia. Ninakiri tena kwa ulimi wangu, kuanzia leo nimesema wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Mwambie Yesu, mimi ni mwanadamu, mimi sio mkamilifu. Wakati natereza uninyanyue, nielekeze sehemu sahihi. Wewe tu ndo mkamilifu. Na chochote nilichofanya, ninayojua nisiyojua, basi ninasema toba Yesu nisamehe. Niwe kiumbe kipya kuanzia leo. Nikuwe mtoto wako kuanzia leo. Ewe Yesu, pokea maisha yangu. Pokea maisha yangu. Unifinyange maisha yangu yote. Unifanye unavyotaka Yesu. Nimekiri tena mara ya mwisho ya kuambia kuanzia leo ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Sema amen.
Makofi kwa Yesu. Naomba ninyi nyote baada ya ibada naomba muone huyu dada huyu. Andika majina yao na namba zao, sawa? Unaitwa na Shani? Unaitwa nani?
Fadhila.
Fadhila. Huyu namfahamu. Mama unaitwa nani?
Victoria.
Wewe? Unaitwa Fatuma. Yesu anawapenda. Sasa naomba mkimaliza mumuone huyu dada andike majina. Asifiwe sana. Naamini kwamba kusikiza kwa makini wala hakuna maelezo mengi. Yesu yupo. Tukae. Sasa kabla ya kwenda kukaa, wangapi mmebarikiwa naye? Nendeni mkae. Wangapi mmebarikiwa naye? Haleluya. Sasa naomba unisikilize kwa makini tumalize. Yaani nikisema hili basi tunaenda kuwekea mikono ili kimbie. Bwana asifiwe sana. Japokuwa Jumapili ni siku ya Bwana. Si unajua kama alivyosema Hivi hapo unaishi na watoto wangapi?
Wanne.
Sasa hiyo nyingine atakuja kufafanua. Alienda akawafuata watoto wake akaja nao. Sema amen. Kwa hiyo yeye ndio baba, yeye ndio mama. Naomba mtu mmoja ambaye unajisikia kufanya kitu, lete hicho kitu ulicho nacho kwa ajili ya mtumishi wake. Chukua sadaka yako, lete, lete. Ambaye unajisikia. Lete. Lete. Na Yesu atakuinua. Lete haraka. Hata wewe unayenitazama, utakayetazama hii clip, hata wewe utakayetazama hii clip, naomba lete, lete, lete mikononi, ita zote. Lete, uje umeikunjua, uje umeikunjua. Usinipe kazi ya kukunjua. Hata wewe unayenitazama, hata wewe unayenitazama, naomba tuwasiliane ili mtumishi wa Mungu aendelee kutunza familia. Ewe mwanangu, ninajua shida zangu bila Yesu mimi, bila Yesu liingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, ninajua shida zangu. Mama Irina, na Yesu. Basi Mungu akubariki sana mtumishi. Yesu aendelee kukutunza. Baada ya ibada tutaongea tena kidogo, tuje tupange. Bwana asifiwe. Naomba uhesabu hii ili na mimi nijue nitaongeza ngapi. Bwana asifiwe. Lazima anapotoka hapa atoka amefurahi. Sema amen. Hebu shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, tumefika mwisho wa ibada. Nataka nikutamkie baraka, lakini niombe wale wote ambao mmemkubali Yesu, mtaonana. Usirudi nyuma. Ujue yaani hapa hajasimulia bado kuna vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Watu kama hawa nawaleta ili wewe ambao ulikuwa upo karibu kuacha imani ikutie nguvu ya kuendelea katika imani. Sema amina. Na nataka nikwambie tutavuna Waislamu wengi Chanika hii. Watabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wale ambao mmempa Yesu maisha, mkimaliza mtamuona mtumishi Diana. Lakini wale mnaohitaji kubatizwa, hata kama umempa maisha leo unataka kubatizwa, utamuona ukitoka kwa Diana, utamuona mtumishi wa Mungu hapo Salvius atakuwa amesimama hapo. Andika jina lako na namba yako. Andika jina lako na namba yako. Lazima tumwamini Yesu, maana maisha ndo haya haya, hatujui siku wala saa. Lakini unapokuwa na Yesu unao uhakika ya kwamba hautakufa kabla ya wakati, kama anavyosema kwamba yeye hafi. Na kila siku nawaambia sisi mkataba wetu hapa hatufi kabla ya wakati. Sema amen. Kufa tutakufa, lakini kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu, mpaka tuwe tumelimaliza kusudi. Mtumishi tu niseme tutafanya sana kazi. Sema amen. Yani tuko pamoja sana. Tuko pamoja sana. Basi baada ya kusema hayo, inua mikono yako juu nikubariki. Jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao umewaketisha leo kwa masaa haya mpaka muda huu. Unawabariki wote. Nabariki Jumapili yao, nabariki Jumatatu yao, Jumanne, nabariki Jumatano, nabariki Alhamisi, nabariki Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Yesu, ninawaombea watoto wako hawa, ukazidi kuwatunza na kuwapa kibali na neema. Yeyote anayetoka mahali hapa, Bwana ukamsaidie, hata waliokukubali Yesu akazishinde zile sauti za kipepo zinazorudisha watu nyuma. Watokee Bwana. Mtumishi wako Victoria mpaka leo ana ujasiri wa kusimama na kuzihubiri habari zako. Nami Bwana najua hawa, hii ni mbegu Bwana, ninaomba Yesu ikaote ikazae kama ilivyozaa kwa mtumishi wako. Baba, ninawaombea baraka, ninawaombea neema, ninawaombea kibali chako Bwana kiwe Pamoja nanyi. Yesu Kristo akutunze, akufadhili, akupe baraka, akupe neema, akulinde unapotoka mahali hapa, mguu wako usijikwae, akuagizie malaika mikononi mwao wakuchukue. Ninakubariki mimi kama kuhani wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea baraka, nisikie amen.